Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya BoraMedia. Nimekusogezea story ambayo inamhusu dada wa Alikiba pamoja na Jokate. Tunasema kwamba mtu na wifi yake wa enzi zile, unajua wanasema kwamba wifi huwa haufi, si ndio? Yani utafanya yote hata kama kaka alishaoa au alishakuwa na mahusiano na mtu mwingine, yule mtu ambaye aliwahi kuwa na uhusiano na kaka yako au wewe uliwahi kuwa na uhusiano na dada yake, wanasemaga kwamba siku zote wifi na ushemeji waga haukati. Siku ya leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa watu tofauti tofauti ambao walizaliwa tarehe kama ya leo miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Hapa tunaanza na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Bi Jokate Alban Mwegelo. Sasa hapa ndipo story ilipo. Jokate Mwegelo alizaliwa tarehe kama ya leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1987 na siku ya leo ametimiza miaka 33. Jokate amekula chumvi si haba mwenzangu si kama wale watoto ambao mnaona huko katika mitandao mnachekacheka nao. Jokate kidogo amekula chumvi. Sasa umefika wakati mwafaka basi wa kuona hata anaitwa mama, si ndio? Tunapata kashangazi kanani, vitu kaa hizo inabidi vipatikane. Sasa Jokate anashare siku ya kuzaliwa na dada wa Alikiba, na wawili hawa wamewahi kuwa marafiki wakubwa sana kwa sababu walikuwa ni mtu na wifi yake na urafiki wao ulinoga kweli kweli. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapendana, walikuwa wanapiga picha za pamoja, maisha yanaendelea. Lakini kaka alipoamua kumwoa Amina, urafiki kama ukafa fulani hivi. Siku hizi hata hatuoni wakikomentiana katika Instagram page zao kama ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo Jokate anatimiza miaka 33, lakini Zabibu hajawa muwazi wa kuweza kusema kwamba anatimiza miaka mingapi. Ila utofauti umekuja kwa Alikiba mpaka mashabiki wakaanza kusema kwamba Ali amekuwa na roho mbaya, kwa nini hajamtakia heri Jokate mpaka anakuwa anafanya vitu kaa hizo. Nikasema unajua huku kwenye kutakia na heri bwana, kwani lazima uposti eti katika mtandao watu waone umemtakia heri mtu? Si unaweza hata ukamtumia message tu kwamba happy birthday mami, happy birthday rafiki yangu, kwa sababu sasa hivi kila mmoja ana maisha yake. Lakini watu kwenye mitandao wameletewa maneno, wamecomment pale kwa Ali, oh, unajifanya msiri sijui na nini. Nikasema ngoja tunyamaze. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jojo, ye bado hajajiposti kusema kwamba birthday to me, vitu kaa hizo hajafanya. Lakini kwa Zabibu yeye ameweza kuposti picha moja akiwa amembeba mtoto wake ambaye anaitwa Naifat Banda, so fahamu mtoto wa kike. Sasa akaposti akaandika kwamba happy birthday to me, watu wakaanza pale kumcommentia, oh, happy birthday my love Zabibu, vitu kaa hizo. Tukaenda katika peji ya Alikiba, Alikiba akawa amemposti dada yake akaandika kwamba happy birthday my sister, akamtagi pale Zabibu Kiba, alafu akaka ile supported by Kiba King Kiba, ila akamwekea vile vi-emoji vya love. Zabibu akaenda kujibu kwamba thanks my brother, akamwekea na vile vi-emoji vya love vingi tofauti na kile kimoja ambacho Ali aliweka. Kwa hiyo watu wakasema oh, kumbe leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Zabibu. Basi watu wakawa wanamtakia heri pale katika ile post ya Kiba. Sasa sijui nani tu alienda kufuatilia akajua kwamba leo pia ni birthday ya Jokate ya Jojo, kwamba hao wana share birthday. Akaja pale akakomenti huyo mmoja, alivyo comment huyo mmoja ndo comment zikaanza kuwa nyingi. Oh, sijui na nini, Ali ana roho mbaya. Nikasema sasa jamani, hii roho mbaya ya Ali inatoka wapi? Unajua kuna vitu vingine watu tunapenda kuvikuza sana. Yaani anakuwaje na roho mbaya jamani? Yaani hivyo tu jamani, kweli kushindwa kumwish Jojo birthday ndo amekuwa na roho mbaya. Nikasema okay, wacha tuzungumze, nizungumze na watu wa YouTube. Wewe unaionaje hii kwamba Ali amemtakia heri dada yake lakini amemsahau Jojo na hali ya kuwa wamezaliwa siku moja? Wewe kwa upande wako ulitamani uone labda Ali pia amemposti Jojo au ulitamani aone kitu gani? Nikukumbushe kwamba ufahamu kwa sasa hivi Jokate ni mheshimiwa, ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe kule mkoani Pwani. Mwaka 2018 aliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, na amekuwa ni miongoni mwa wakuu wa wilaya ambao ni vijana na wanapiga kazi kweli kweli. Hili halipingiki. Jokate ni mtu ambaye anapiga kazi, ukimwangalia amekuwa akianzisha vitu tofauti tofauti ambavyo vina mtazamo chanya na vina manufaa pia, kama ile Tokomeza Zero Kisarawe, tukaona juzi ameenda na mamalishi ya Kisarawe ili tu kuweza kukuza uchumi na kuwafanya watu wazidi kuweza kujielewa na kufanya vitu vikubwa zaidi, umeona. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho Jokate amekuwa akifanya. Sasa kwa historia yake ya nyuma huko tunafahamu kwamba Jokate amepita katika Miss Tanzania, lakini pia ni mjasiriamali, aliwahi kuja na zile biashara za mabegi, alikuwa anaitwa Kidoti, akaja na nywele zile rasta za Kidoti, ama kuja pia na ndala. Lakini pia alikuwa Miss Tanzania mwaka 2006, alishika namba 2 baada ya Wema Sepetu, yeye ndiye alifuatia kuwa Miss Tanzania ile mwaka 2006, na ndipo Ukaribu wa Jokate na Wema ulipoanzia. Lakini mbali na hapo tuliona pia Jokate amekuwa ni mwigizaji wa filamu, lakini pia amewahi kuimba muziki pia. Jokate kuna filamu zake nyingi ambazo ameigiza. Kuna filamu moja inaitwa Mikono Salama, ile ni filamu ambayo mimi nilimpenda sana Jokate. Aliigiza kama mwanafunzi kipindi hicho, alicheza kupitia Jerusalem Film Company kwa JB, lakini pia alikuwepo marehemu Adam Kuambiana, kama unaikumbuka ile filamu. Ilikuwa filamu nzuri sana, alafu mle ndani pia alicheza na Irene Uwoya. Da, ilikuwa filamu fulani kali sana. Lakini pia amewahi kuwa mwanamuziki. Yes, ameimba baadhi ya nyimbo, na nakumbuka kuna interview moja nilitazama, akaulizwa unaweza kurejea kuwa mwanamuziki tena baada ya kuwa huko, akasema no, kwa sasa sijui, labda kama kuna mtu ataimba wimbo wa inspiration ya nyimbo hizi za hamasa, anaweza pia kama nami nikatia maneno yangu, lakini si tu ile kuimba imba hivi naingia studio naimba vile na katika, no. Kwa level ambayo amefikia kwa sasa ni nadra kuona anaweza akafanya vitu kama hivyo. Akasema hajui kesho yake, lakini anatamani kufika mbali zaidi. Na kwa mwaka huu wa uchaguzi tunaweza tukamwona pia Jokate amegombea hata kuwa mbunge wa sehemu wilaya moja katika mikoa tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. So tutarajie kuona hilo, na kama ambavyo unafahamu Jokate ni Mngoni. Yes, Jokate ni Mngoni, kwa hiyo akashangaa huko kwa Wangoni akaenda akagombea, hatuwezi jua. Sasa ukifuatilia historia yake pia ya mahusiano, amewahi kudate na Alikiba, amewahi kudate na Diamond Platnumz. Kwa Diamond Platnumz ni kipindi kile Diamond ambapo alikuwa ametofautiana kidogo na Wema, tukasikia ameangukia kwa Mama Kidoti mama, kama kuna wimbo fulani unaukumbukaga alimbaga Diamond, ninataka kesho nikupeleke kwa mama, sijui Mama Kidoti, Mama Peni, Mama Wema. Sema Diamond naye alikuwa anajua kuwaweza watu, yani ananani watu mpaka afu anawaimba kwenye nyimbo zao. Lakini baada ya hapo alikuja kudate na Ali. Yes, na mahusiano yake na Ali yalikuwa ni yale mahusiano ambayo yalikuwa yanaheshimika. Unajua Jokate ni mtu fulani ambaye amekuwa na heshima zake, lakini pia ukienda kwa upande wa Ali ni mtu fulani ambaye huwezi kukuta ana posti wanawake zake hadharani kwamba na date na huyu na date na huyu, sio kama kaka wa karantini, sio kama Diamond Platnumz, na ndio maana uliona mahusiano yake kaya yanaheshimika. Sasa hata walivyokuwa katika mahusiano ilikuwa ni siri, unajua mpaka watu wakaanza kuona zile picha za Jokate akiwa na Zabibu wanapostiana ile maiwi manini, watu wakasema aha, kumbe maiwi sasa Zabibu ana kaka Ali. Kwa hiyo akisema maiwi Jojo hapa tujue kabisa atakuwa ana date na Ali. Lakini mwisho wa siku tukaanza kuona Ali akawa anampandisha katika majukwaa ya muziki. Kuna show moja Ali aliifanya akampandisha Jokate na Wema na ile damshi kweli kweli katika zile funga mwaka na King Kiba. Lakini pia tukaanza kuona anaenda naye nje kuchukua tuzo. Kuna tuzo moja alienda kuichukua Jokate kwa badili ya Alikiba. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kinaonekana kumbe hapo katika mahusiano. Na mbali na hilo, Ali amekuwa ni mtu ambaye anaficha mali alizonazo, lakini kuna siku Jokate akapostigi gorofa la Ali, unaambiwa ni gorofa gorofa kweli. Kwa hiyo hapo akasema Jokate ameona mnamsema sana baby kwamba baby hana vitu sijui nani, ngoja niweze kuposti. Kwa hiyo kwa maisha yake ya nyuma alipitia maisha hayo, lakini kwa sasa hivi ni mtu ambaye anaheshimika na ni mtu ambaye hata kujua ana date na nani ni ngumu, kwa sababu ameshakuwa mheshimiwa. Si unajua lazima itifaki izingatiwe na heshima fulani ipatikane, kwa sababu tayari ameshakuwa mheshimiwa. Lakini si unajua ni mtoto wa kike, hata kama ni mwanaume mahusiano lazima yawepo, unajua mahusiano ya lazima yawepo. Sema ndo mtu sasa hawezi kuweka dhahiri kwamba ana date na fulani, anakuwa hivi kwa sababu ya heshima alionayo kwa watu ambao amekuwa akiwaongoza. Kwa hiyo bwana watu wakasema kwamba kama huko zamani walikuwa wanashare kwa sababu wanashare birthday na wifi yake na kaka alikuwa na sangine anafanya party wakiwa pamoja, ameshindwaje leo hata kumposti tu hivyo ex wake? Lakini sasa tukumbuke kwamba Ali ameshakuwa na mke, na mke wa Ali anafahamu labda kwamba Jojo aliwahi kudate na Ali. Kwa hiyo kumposti kule kwanza atampa mashaka mke wake, lakini pia kama vile watu wanasema atakuwa anamvunjia heshima mheshimiwa. Lakini kwani ukimposti mtu si unaandika birthday mheshimiwa, au mpaka uandike birthday baby ex my nini hivi na hivi, vitu kaa hivyo havitakiwi, watu wakawa wanasema hivyo. Lakini tukumbuke kwamba meneja wa Ali wa sasa hivi yule Esi Mgimba ni dada yake na Jokate. Kwa hiyo ukaribu lazima uwepo. Na juzi juzi tuliona Ali alienda Kisarawe kule, sijui walikuwa wameenda kufanya kitu gani, watu wakasema kwamba hajapatikana tu picha za Ali na Jokate, lakini watakuwa wamepiga picha, na ni watu ambao hawezi kuwa na uhasama. Kuachana na mtu sio uadui, unajua kuachana na mtu sio uadui, sio uhasama wa kusema kwamba ndo msisemeshane msiongeleshane, ni kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo mtakuwa mnapatana, mnazungumza, sema hatuwezi kujua, labda amemuwish katika simu kawaida, amemtumia message au amemuwish kwa namna ambayo anajua mwenyewe. Lakini maneno ya watu yamekuwa mengi. Oh, Ali anajishaua tu, tunajua amerudiana, anashindwa kumposti Jojo. Sasa wamerudiana na mke wake, akati wamesharudiana na mke wake. Sema watu ndio hivyo, watu wana maneno sana. Ali amesharudi kwa mke wake jamani, tuliona hata namna ambavyo alifanya birthday party ya mtoto wao Kia nilivyonoga vile. Kwa hiyo hivyo mambo mengine na hisia zingine inabidi watu waziondoe. Lakini leo ni birthday party ya Jojo kama ambavyo nimekujuza, pamoja na dada wa Alikiba ambaye anaitwa Zabibu. Mjadala mkubwa umekuja kwa nini Ali hajamuwish Jokate, kamuwish dada yake peke yake. Wewe ungekuwa Ali ungefanyaje? Na una ushauri gani kwa Ali la kumwambia kwamba mbona umefanya hivi, mbona umefanya hivi? Au kwa upande wako unaona ni bora tu amefanya sawa ili kuweza kupunguza maneno ya watu? Hivi hajamuishi watu Ameongea. Je, angemuishi si ndio ingekuwa story kubwa zaidi ya hicho ambacho amekifanya? Kwa hiyo nikasema si mbaya, ngoja niende kwa mtazamaji wa BoraMedia nipige naye story mbili tatu katika hicho ambacho watu wamekuwa wakikizungumzia, yeye anakionaje. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, waweza pia kutufuatilia kupitia Instagram page yetu ya BoraMedia TZ, unaweza kutufollow pale ukaona story mbalimbali ambazo tumekuwa tukikupostia kwa upande wa Instagram, ukafika pale ukafollow Instagram page yetu, mambo yanakuwa mukide kabisa. Lakini kwa ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya BoraMedia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Baada ya hapo utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Shukrani sana, nikutakie Aljuma Mubarak, Aljuma Karim, bye bye.